Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Mama Kanisa anatualika tafakari juu ya amri kuu ya mapendo. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 22 aya 34 hadi aya ya 40. Karibuni tusikilize somo la Injili ya Dominika ya leo. Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, "Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?" Akamwambia, "Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati ya yote na manabii." Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika tutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni Dominika ambayo kanisa linatufundisha juu ya amri kuu kupita zote, nayo ni amri ya mapendo. Pia inatualika kutafakari njia hiyo iliyo kuu ambayo kila mfuasi wa Kristo inapaswa kuwa msingi wake. Ni dhahiri kwamba amri hii ndiyo chimbuko la amri nyingine. Katika amri hii tunaalikwa kumpenda Mungu kwanza na pia jirani zetu. Ndugu wapendwa katika Kristo, jirani zetu hapa ni wale wahitaji, yaani wagonjwa, maskini, wazee, kiufupi ni wale wasiojiweza. Yatupasa kuwapenda kama tunavyozipenda nafsi zetu, na kwa kufanya hivyo Baba yetu wa mbinguni atatupokea katika ufalme wake mara baada ya maisha ya hapa duniani. Hivyo basi, tukihisi upendo wa Mungu, hatutafanya mambo kinyume na Mungu, hatutajiingiza kwenye dhambi, bali tutafanya yote yenye kumpendeza, kwani Mungu ni upendo wenyewe. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuombe neema ya Mungu ili tuweze kushika vema amri zake, ili tuweze pata taji takatifu kama cheo cha utakatifu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Ayubu Mwageni wa shirika la Mtakatifu Agustino OSA. Nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea, mkoa wa Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu.